Habari ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina nafahamika kwa jina nafahamika Ahmed Kombo. Mimi ni mwanaharakati huru. Leo nimekuja kukaa hapa kwa ajili ya kuweza kumsaidia kakaangu Mnyika. Mnyika ni mwanasiasa, lakini kuna baadhi ya vitu vingi sana yeye binafsi vinamshinda. Ndio maana amekwenda kutoa tamko lisilokuwa na afya, tamko ambalo halina uweledi, halina uchunguzi wa kutosha, halina kauli za kutosha zenye uhakika, ila ni tamko ambalo limekaa kisiasa zaidi. Ieleweke ya kwamba mimi kwa upande wangu, kwa mtizamo wangu kama mwanaharakati, baada ya kusikia mazungumzo ya hawa watu ama mazungumzo ya Mnyika kwenye press yake aliyoifanya, nikaja nikagundua kwamba wao kama wao haliwezi kupita jambo pasipokuwa kuleta vurugu na kuweza kutolea tamko. Jamani, sisi tuko mtaani. Kuna hoja moja nilizungumza kwamba TAMISEMI hawapitishi PA kutangaza wananchi wakajiandikishe. Kwa upande wangu mimi kama mwananchi, mwanaharakati huru, kama mwananchi, kwenye hili nasema si kweli. TAMISEMI kiukweli, kupitia wakurugenzi wake wa manispaa, nimeshashuhudia na sizungumzi uongo, nazungumza kitu ambacho binafsi kiukweli nimekisikia na masikio yangu. Na hata wananchi wenzangu nina imani na nyinyi kwenye mitaa yenu mmesikia swala la TAMISEMI kutangaza kwamba wananchi wakajiandikishe. Kwanza TAMISEMI wamejitahidi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wameeneza kwenye maredio yote asilimia kubwa, wameeneza katika mitandao ya kijamii na time nyingine mpaka kwenye simu message zinakuja. Kwenye hilo wamejitahidi. Kwa hiyo kakaangu Mnyika, kwenye hili mimi nakupinga kwanza. Swala la kusema kwamba swala la kuhamasisha jambo la kwenda kujiandikisha TAMISEMI hawajaweka nguvu, sio kweli. TAMISEMI wameweka nguvu kubwa sana kwenye swala la kwenda kujiandikisha na ushahidi upo. Ukikaa utasikia matangazo yanapita, hususan wilaya ambayo mimi nipo. Kiukweli si haba, nasikia matangazo kwa wingi ya kivuma. Ushanifahamu? Kwa hiyo kwenye hili kwanza ninampinga, na kabla sijaingia kumpinga kwenye mazungumzo mengine yeye binafsi ambaye ameyazungumza, mimi nataka nimpe tu vitu vichache tu apate kuvielewa. Jamani, huu ni uandikishaji na kuna taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria ya mambo ya uchaguzi, na si kana kwamba nyinyi hizi taratibu hamzifahamu, mnazifahamu, ila mnaamua kuzivunja makusudi taratibu hizi ili muonekane ya kwamba eti nyinyi mmeonewa. Mimi nawaelewa sana Chadema. Chadema bila attention maisha yao hayawezi kwenda. Chadema bila attention maisha yao hayawezi kwenda. Chadema hata akitendewa haki atakwambia kaonewa. Chadema hata akitendewa haki atakwambia kafanyaje, kaonewa. Kwa hiyo hizi propaganda ambazo wao wanazieneza, hizi propaganda ambazo wao binafsi wanazieneza si propaganda za kweli. Wanachokitafuta wao ni huruma kwa wananchi, baada ya kuona wananchi sasa wamewakimbia. Hapo anazungumzia sijui watoto, kazungumzia pia kuhusu watoto. Wale sio watoto. Kimujibu wa sheria wa nchi hii, mtu akishatimiza umri wa miaka 18 tayari ana uwezo wa kupiga kura. Na wale ukiwaangalia umri wa miaka 18 tayari wameshatimiza. Mtu kikawaida kituo cha kupiga kura lazima kwanza uulizwe kwanza, hey, una umri gani? Lazima uulizwe vitu kama vile, lazima uulizwe. Kama mtoto mdogo hawezi kuandikishwa. Na nikija kwenye jambo la PA, bado nilikuwa sijamaliza hapa. Chadema wanafanya makosa makubwa sana. Unajua, tunapokuja kwenye mfumo wa fikra, Chadema wanafanya kampeni ya kifikra. Ndio maana mimi naendelea kuwasisitiza wasimamizi wa uchaguzi, hawa watu waendelewe kupigwa marufuku kupiga PA wao kama wao, wakiwa wamevaa nguo za chama. Chadema wakitaka kupiga PA wavue nguo za chama, waende wakapige PA kipindi hawana nguo za chama. Kwa nini nazungumza hivi? Nazungumza hivi kwa sababu wanatumia vita ya kifikra. Ionekana kwamba Chadema 200% ndio waliohamasisha kwenye swala la kwenda kuambia watu wajiandikishe. Ndio wanatumia hii mbinu hii.
Wakionekana wamevaa nguo wanahamasisha, wakati kiutaratibu au wapo moja kwa moja wanafanya kampeni. Kiutaratibu hapo wanakosea na ni kosa. Leo hii akijitokeza CCM amevaa nguo za CCM anakwenda kupiga PA, na sijaona kundi la Chama cha Mapinduzi kwa upande wangu mimi, wala sijaona kundi la ACT kwa upande wangu mimi wanatembea mtaani kupiga PA kwa ajili ya kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha. Kwa Chadema wanatumia mwanya huu ili waonekane kwamba wao wamo. Ili pale nilisema kwamba pale wanapiga kampeni kijanja, wanawaona kama watu wengine akili hawana, lakini sisi tunawaelewa kwamba wanachokifanya wao ni kwenda kupiga kampeni huku wanajidai wanawahamasisha watu wakajiandikishe, na maana zile nguo ni kampeni tosha. Zile nguo ni kampeni tosha. Kwenye swala la wao kuzuiwa wasipige PA, mimi hilo naunga mkono kama wataamua kupiga PA ya kuhamasisha wananchi wakajitangaze kwa kutumia nguo tu za kwao binafsi ambazo si za chama, hilo hakuna tatizo. Ndio maana hata ukiangalia au mawakala kwenye vituo vyao hawaruhusiwi kuvaa nguo hizo za chama. Kwa nini wao wapige PA kipindi wamevaa nguo za chama? Kwa nini wapige PA magari yaliyobandikwa mabango ya Chadema? Na maana hawa tayari wanafanya kampeni, wanatumia mbinu hii kufanya kampeni. Kwa hivi vitu vingine vinahitaji fikra ya mbali, ufikirie mbali. Sasa wao wanaweza wakasema kwamba wanaonewa, kumbe tayari wameshagundulika kwamba wanatumia njia za ujanja ujanja. Ndio maana nasema kwamba baadhi ya viongozi Chadema au asilimia kubwa ya viongozi wakuu wa Chadema kampeni zao ni ujanja ujanja kama wasusumizi baadhi. Kwa sababu automatically hicho ninachokizungumza kwamba mimi leo nikimwona mwana CCM anapiga PA, mimi najua kabisa mwana CCM yule pale anafanya kampeni. Umenielewa? Kwa hapa tunakuwa tunaingilia TAMISEMI, tuache TAMISEMI ifanye jukumu lake. Muda wenu wa kampeni ukifika, mtafanya. Tusijaribu kuziingilia sheria. Mwisho wa siku tukichukuliwa hatua kwenye hizi sheria, watu waanze kupiga kelele kwamba nchi inatuonea, TAMISEMI wanatuonea. Chadema kuna kitu wanakitafuta ili mradi waonekane wao ni watu ambao wanaonewa. Ndio maana wanapoambiwa wasipige PA, mimi naelewa sana wasipige PA kipindi wamevaa nguo za chama. Kama watapiga PA wakiwa hawana nguo za chama wakapiga PA, ingekuwa ni jambo jema. Mfano kama tumeona rais wetu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini kitendo cha kwenda kujiandikisha yeye hajaenda kujiandikisha akiwa amevaa nguo ya chama. Lakini mimi napokuambia hapa, kuna baadhi ya viongozi wa Chadema wanakwenda kujiandikisha wakiwa wamevaa nguo za chama. Si mnanielewa au hamnielewi? Kitendo wanachokifanya Chadema ni kutengeneza attention kwa wananchi, na maana wakishaonekana wamevaa nguo wanakwenda kujiandikisha, ina maana tayari wao wako katika kampeni. Kwenye swala la uandikishaji wao wanaingiza kampeni wakati muda wa kampeni bado haujafika. Ndio kitendo wanachokifanya kuvaa nguo, ndio hivyo, hiyo ndio maana yake. Tukaja kwenye jambo jingine. Wanasema vituo vingi huko, kuna baadhi ya sehemu kuna vituo viko kwenye majumba ya makada wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nitampinga kwa asilimia kubwa anaposemea yeye kwamba ni eneo la kada wa Chama cha Mapinduzi. Sio kweli. Lile eneo si la yule kada wa Chama cha Mapinduzi. Unajua maeneo ya vijijini yana utofauti na mjini. Maeneo ya vijijini yana tofauti wa mjini. Yana tofauti na mjini. Pale walipoamua kuchagua kuweka ndo sehemu salama, ndo sehemu hata wananchi wanaweza wakafika. Ushanifahamu? Ndio sehemu ambayo wananchi wanaweza wakafika kwa amani na sehemu ambayo mwananchi hapati tabu sehemu kwenda. Wameangalia center. Hichi kituo kiwekwe wapi? Kiwekwe center. Pale ndo center.
Na hakijaweka kwa sababu yule ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Sio kweli. Walichoangalia TAMISEMI ana mkurugenzi wa eneo husika, walichoangalia kikubwa zaidi ni urahisi wa wananchi wa kwenda kujiandikisha. Kwa sababu lipo eneo jingine liko mbali sana pale alipopasema. Eneo jingine liko mbali kabisa. Kwa hiyo tuseme tu kwamba hao wanachotafuta, anazungumza kwamba wanatafuta dosari ndogo ndogo ili mradi waonekane kama wanaonewa. Kwa mtizamo wangu mimi wanaharakati, kwa sababu mimi bahati nzuri nimekuwa nikiwafuatilia sana, naangalia matamko yao, naangalia maneno yao. Nilimsikiliza Lema alichokiongea cha maana hakuna. Nimemsikiliza Mnyika Mrema alichokizungumza. Kiukweli ni malalamiko tu. Na malalamiko haya matatizo wanayatengeneza wao wenyewe. Sasa ili tuondekane na haya mambo, tuache sanaa, tuache maigizo kwenye mambo ya msingi. Tuache sanaa na tuache maigizo kwenye mambo ya msingi. Kesho na kesho kutwa mnapokuja kukosa kura, mnaanza kusema ya kwamba mmeonewa, wakati sanaa mnazianzisha wenyewe mapema. Niliuliza kwa nini PA wapige Chadema na wasipige na CCM pia? CCM kwa nini wapige PA? Mjiulize. TAMISEMI ndio wenye jukumu hilo. Kuhamasisha kweli ni kwa kila mmoja. Tutahamasisha mnapoitisha presi zenu, jamani, tukajitokeza kujiandikisha. Lakini sio kupitisha PA mtaani, hilo nimeshalizungumza. Kwa hiyo ninachojaribu kukisema, swala alilosema kwamba kujiandikisha wanafunzi wa shule za msingi, nimejaribu kulitolea ufafanuzi kwa udogo, nikasema sio kweli. Mwanafunzi anayekwenda pale anaonekana kwa ni mwanafunzi, ni mtu tayari ameshavuka ule umri. Tusio wageni. Wengi wenu mnamaliza form 4 na miaka 25, miaka 26. Msio wageni. Wapo wanaomaliza form 4 na miaka 20. Na katika wanafunzi waliokwenda hakuna mwanafunzi wa darasa 7 alionekana hata mmoja. Wote ni form 5, form 6 ambao tayari wameshavuka. Ambao tayari wameshavuka umri. Kwa hiyo wanachotafuta, wanatafuta huruma, waonewe huruma kwa wananchi, kwamba wanaonewa wao kama wao. Mimi nimesikiliza hoja zao, akazungumza kuhusu mkoa wa Dar es Salaam, akazungumza kuhusu mkoa wa Mwanza, akazungumza kuhusu mkoa fulani. Mimi niseme tu kwamba hizi ratibu zimeratibiwa kikao kilichofanyika na Tundu Antipas Lissu. Walifundishwa mbinu nyingi za kuhakikisha wao waonekane kama wanaonea, kikao kilichokalika kabla Tundu Lissu kusafiri kwenda Ubelgiji. Kuna kikao kilifanyika na kuna kauli kadhaa zilizungumzwa, naweza nisikumbuke sana, ila nikikukumbusha kama ushawahi kuona hizi clip, unaweza ukavuta hisia ama ukavuta ukafikiria utaelewa. Walizungumza kwamba wanapoelekea kwenye uchaguzi ama kwenye kujiandikisha, wakawe wabishi, wakawe wajuaji. Ndio mfumo ambao wao sasa wanautumia, kwamba wanahitaji wawe wabishi na wawe wajuaji. Na ujuaji wao, na kuna clip nyingine walizikata wao wenyewe. Kuna clip moja walificha, mimi niliiona sehemu moja ilipostiwa, akizungumza kwamba tutafanya dhambi. Tundu Lissu anazungumza kwenye uchaguzi huu tukafanye dhambi, tutaenda kuombana msamaha huko, kwa Mungu tutaenda kuomba msamaha. Anazungumza maneno haya Tundu Antipas Lissu. Nishukuru baadhi ya wadau wa Twitter hii clip waliweka wakizungumza kauli kama hizi. Kwa hiyo nikiwa na maana kuu moja, waratibu wakuu wa haya majambo ni wale wanaotarajiwa kugombea ubunge mwaka 2020 na ngapi? 2025, ndio wanaowaratibu wa Chadema hao. Chadema. Waratibu wa maneno haya, uongo huu, propaganda hizi ni wale wanaotarajiwa kugombea ubunge mwaka 2020 na ngapi? 2025. Wanaamini wakipanga safu zao kwa propaganda za uongo ndo watafanikiwa. Kuna mtu anaitwa Patrick Asenga, alikuwa ni diwani Ilala huku, alikuwa huko Ukonga, Tabata huko Ukonga kipindi cha nyuma, alikuwa diwani wa Chadema. Na yeye pamoja na wenzake, kwa sababu anatarajiwa kugombea ubunge wa jimbo la Ukonga, Patrick Asenga. Kwa hiyo yeye ndo ameanza kuratibu utaratibu huu na wabunge wenzake wanaotarajia kugombea, yani au na wenzake wanaotarajia kugombea ubunge katika majimbo yao yote, ndio walioratibu utaratibu huu wa kuweza kusema kwamba hawa ni wanafunzi, yani kuchafua taswira ya daftari la kujiandikisha. Patrick Asenga anahusika, Ndio maana kila siku ukiangalia amekuwa na malalamiko, na hiyo ni mkakati wao. Wale wote wanaotarajiwa kugombea ubunge wamepewa jukumu hilo, kuanzia Mwanza, kuanzia si mkoa Mara, si kuanzia mkoa sijui wa wapi, mikoa yote. Sehemu ambayo wameshindwa ni kwa kakaangu Mwigulu pale kidogo ameshindwa kuwa na nguvu. Kwa kakaangu Mwigulu pale pameshindwa kuwa na nguvu. Na jambo jingine ambalo niwaambie, nimelisikia na wanasema yasemwayo yamo. Kuna mgogoro mzito sana Salum Mwalimu. Ndio maana yuko kimya, hana power, hawamtaki. Ila hawataki kuonyesha kama hawamtaki. Ila taarifa za ndani nasema hawamtaki Salum Mwalimu ndani ya Chadema. Na waambieni ukweli. Kuelekea uchaguzi huu Salum Mwalimu hawamtaki ndani ya Chadema. Hizo taarifa hizo nakupa hizo. Na wapeni hizo taarifa. Kwa hiyo kiufupi hii ilikuwa ni chombeza tu, ila kimsingi propaganda hizi zinaandaliwa na watu wanaowategemea kuja kugombea ubunge kwamba wafanikishe kupanga safu zao wanavyozitaka wao, ili mradi kipindi cha ubunge kikifika endapo watafanikiwa, ili waweze kupita kirahisi. Kila wilaya, kila jimbo, niseme kila jimbo uratibu upo, ila kuna baadhi ya majimbo hawajakubaliana na hizo kauli za Tundu Lissu kwamba tufanye dhambi alafu tuje kuombana msamaha baadaye. Kwa hiyo kimsingi mimi ninachojaribu kukisema ni kwamba Chadema, mimi ninawasihi kitu kimoja kikubwa sana. Tuwe serious kwenye mambo ya msingi, tujue nini tunataka, tujue tunahitaji kitu gani tunapoifuata siasa, na tujue siasa ni nini. Tukienda kwa mfumo ambao nyinyi mnauendesha, kwanza tunaitafutia tatizo kubwa sana nchi yetu, wananchi kuwajaza sumu ambazo hazina faida na hazina mantiki ndani ya nchi. Tunajua kweli mnahitaji taifa, mnahitaji dola, lakini bado mnahitaji kwenda kujifunza, kukaa chini. Nendeni kwa CCM wenyewe mjifunze. Kwa kimsingi mimi niseme tu kwamba imefikia hatua wa Tanzania, ifikia hatua tuwaelewe hawa Chadema kwamba ni waongo. Nyie mjiulizagi kwa nini mimi na Chadema tu? Kwa nini siwang'ang'anii tu nani ACT? Kwa nini siwataji ACT? Na kwa nini siwataji Kafu? Hamjiulizi? Sanaa ni nyingi. Sanaa ni nyingi. Na kitabu hapa cha Nyuma ya Pazia kinaeleza propaganda zao zote. Kitabu cha Nyuma ya Pazia hiki hapa kina siri nyingi ambazo aliziandika Dr. Slaa. Hichi kitabu na mikakati yao na propaganda zao huwa zinakuwa vipi. Unajua muda mwingine mnaweza mkatuchukia sisi wengine mkaona kama tunawaonea sana Chadema, lakini tulivyokuja kusoma hichi kitabu cha katibu wao mkuu enzi hizo, tulikuja kugundua mambo mengi sana, na kweli mengine tunayoyaona yanasikitisha. Jamani, tafuteni hichi kitabu, mimi ninacho. Tafuteni hichi kitabu. Hichi kitabu kinaitwa Nyuma ya Pazia. Wenyewe Chadema hichi kitabu hawataki hata uwe nacho, kwa sababu kimeelezea mambo mazito. Kimeelezea mifumo tunapoelekea kwenye uchaguzi, mikakati yao imo. Wavuruge vipi wananchi wamo. Mshanifahamu eh? Mikakati yao ya kupoteza watu imo. Kwa mimi niseme tu ifikie hatua kama Watanzania tuishi kwa upendo, siasa zisitugawanye. Na hivi vyama vingine serikali nayo ichukue hatua, tujue Tanzania tunataka nini. Tanzania ijue inataka nini. Ni heri lawama kuliko fedheha. Ni heri lawama ni kuliko ni fedheha. Na kuna msemo wa henga unasema ni heri, yani ni bora nini? Tiba, kitu kama hicho. Lishanitoka. Ni heri lawama kuliko fedheha. Kwa mkakati huu na mbinu hizi, kwa mkakati huu na mbinu hizi, uchunguzi ufanyike wa kutosha. Ukishafanyika uchunguzi, kama haya mambo bado yanaendelea ndani ya chama hicho, kwani chama hiki kikifutwa kina hasara gani? Watanzania wanapata hasara gani? Kikifutwa hiki chama kuna hasara gani? Kama bado wataendelea na hii misingi ambayo ipo humu ndani, kama wataendelea na hii misingi ambayo imo humu ndani, kwani kikifutwa kina hasara gani? Kwa sababu hiki ukiangalia mfumo ambao wanaishi nao ndio mfumo ambao upo. Na humu kuna watu walisema kwamba wanaingia mkataba na mashetani. Tundu Lissu yumo mkasema. Mpaka Dr. Slaa kashtuka. Akasema kwa anataka kuingia mkataba Na mashetani. Wakamuuliza, anataka kuingia mkataba na mashetani, na kwamba tutamwaga damu, si tutafanyaje? Yaani vitu vya ajabu vimezungumzwa humo. Ndio maana mzee Dr. Slaa ana madhaifu yake kama binadamu, ana misimamo yake mingine sio kwa ndio kibinadamu, lakini huyu mzee ni ametufundisha vitu vingi sana kwenye hichi kitabu hichi. Hiki kisome vizuri hichi kitabu hichi. Nyuma pazia na nakusogezea maneno hapo yaone. Unaone? Kwa hiyo hapa Watanzania tutapata kuelewa na kwa nini kelele zote wanazopiga Chadema, fujo zote wanazofanya Chadema zinatokana na nini? Inatokana na uwezo mdogo. Kuna watu humu walitamani kuingia mkataba na mashetani humu. Kuna eneo lipo kabisa Tundu Lissu akitaka kuingia mkataba na mashetani. Yaani sipo siku nitaanza kuchambua kitabu kizima. Siku nikipata nafasi nitaanza kuchambua kitabu kizima ili tuweze kuelewana. Wao wanafanya kampeni za kimya kimya. Sisi kama wanaharakati hatutaki vyama kama hivi. Sisi tunahitaji taifa letu liweze kupata maendeleo. Afya yako ni afya yangu. Nguvu yako ni nguvu yangu. Hata ukinitukana potelea mbali, lakini nguvu yako ni nguvu yangu, afya yako ni afya yangu. Lazima nikuchunge wewe. Tukiwa na vyama namna hii, vyama vya namna hii vyenye lengo la kuweza kuhujumu taifa, si vyama hiki, si chama, ni taasisi ya baadhi ya watu wahuni ambayo imeelezewa humu. Najua nawachokoza, lakini si lengo langu kuwachokoza. Tubadilishe misimamo. Kwa nini mimi silalamiki na ACT? Kwa nini silalamiki na Kafu? Kwa nini silalamiki na Chauma? Kwa nini silalamiki na CCM? Kwa nini nalalamika na Chadema peke yake? Kwa sababu ya hichi kitabu. Bado naendelea kukisoma na nimeanza muda mrefu kukisoma, kwa sababu unaposoma ni lazima ukisikilize kwa kina. Na huyu Dr. Slaa huyu hapa, kama msiwaamini. Unaona picha ya Dr. Slaa hiyo hapa, hii hapa. Unaona picha ya Dr. Slaa hiyo. Kwa hiyo kimsingi jamani, humu kuna mambo mengi ambayo tumejifunza na presi zote zilizofanyika humu zishazungumzwa. Presi ya Lema, ya Mnyika, na kuna mapresi mengine yatakuja kwa sababu anaishi na mfumo huu, bado hajabadilisha mfumo. Kwa hiyo ndugu zangu, nifikie hatua tubadilike, tuangalie nchi yetu, tusiangalie maslahi yetu mapana. Kuna Watanzania wengi wanatutegemea. Kuna mambo mengi yanatutegemea katika taifa letu. Sina la ziada, niseme asanteni kwa kunisikiliza. Kwaherini.